Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na mzozo ambao umejitokeza huko mitandaoni baada ya listi ambayo ilitoka hivi karibuni. Tunafahamu kwamba Jagwa amefanya kazi na Lavalava, na baada ya kufanya hiyo kazi Jagwa akaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumza nao huko Kenya. Umeona, kwa ajili ya kupromote kazi yake. Sasa baada ya Jagwa kufanya hivyo katika yale mazungumzo Jagwa tunafahamu kabisa kwamba ni moja kati ya wasanii ambao ni matajiri sana kutoka nchini Kenya huko 254, na Jagwa bwana ameulizwa kuhusiana na hiyo issue ambayo imehappen huko mitandaoni kwamba kuna list ambayo imetoka ya wasanii ambao wana fedha zaidi hapa Afrika Mashariki, ambapo katika hiyo list ni kwamba Jagwa ametupwa kwenye namba 7. Umeona eh? Jagwa ametupwa kwenye namba 7. Ikiwa listi hiyo inaongozwa kwa dola za Kimarekani milioni 9 ambao ni msanii kutoka Uganda anaitwa Bobi Wine. Ni kwamba katika hiyo listi Jagwa amewekwa namba 7, ambapo namba 10 ni Bebe Cool kutoka Uganda akiwa na dola milioni 5 za Kimarekani. Sauti Sol kutoka Kenya wakiwa na dola milioni 5.8 za Kimarekani. Harmonize kutoka Tanzania akiwa na dola milioni 5.9 za Kimarekani. Jagwa kutoka Kenya akiwa na dola milioni 7. Alikiba kutoka Tanzania akiwa na dola milioni 7.2 za Kimarekani. Professor J kutoka Tanzania akiwa na dola milioni 7.5 za Kimarekani. Akothee bidada huyu kutoka Kenya akiwa na dola za Kimarekani milioni 7.6. Jose Chameleone kutoka Uganda akiwa na dola milioni 8. Diamond Platnumz kutoka Tanzania akiwa na dola milioni 8.2 na Bobi Wine kutoka Uganda akiwa na dola milioni 9 za Kimarekani. Unaona bwana, eh? So hiyo ndo listi jinsi the way ilivyo. Sasa kutokana na hiyo listi ni kwamba Jagwa amecomplain. Unaona eh? Jagwa amecomplain. Ikiwa tu tunakumbuka kwamba Jagwa naye pia ni moja kati ya watu ambao ni matajiri sana kutoka kule Kenya, ambapo Jagwa bwana amezungumza na ameapa mbele ya waandishi wa habari ambao walikuwa wanamhoji, akasema kabisa kwamba mimi naapa mbele yenu kama Harmonize na Akothee wamenizidi mimi kwa hela, naacha mziki leo. Unaona eh? Hicho ndo kitu ambacho Jagwa amezungumza, kitu ambacho kiukweli kimetrend sana huko mitandaoni. Watu wameshangazwa kuona kwamba imekuwaje bwana Jagwa anadai kwamba Harmonize pamoja na Akothee hawawezi wakamzidi kifedha, na tunafahamu of course Jagwa ni tajiri, lakini Akothee naye pia ni tajiri to the maximum. Katika matajiri bwana, huyu bidada Akothee kutoka Kenya yuko vizuri, yani ni boss lady kweli kweli, yani mpunga anao, yani sio kawaida. Umeona bwana? Sasa hii issue bwana imezua mjadala na kuna page nyingi sana tofauti tofauti huko mitandaoni zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna na Jagwa anapenda sana ugomvi wa namna hii, tuseme tu ule ukweli. Yaani Jagwa anapenda sana kubishana kuhusiana na utajiri. Na hisi ni kama Wakenya wengi wana hiyo tabia kwamba waga wanapenda sana kuvimba kwamba mimi na hela kuliko huyu, kwa sababu tulishaona kuna kiongozi kama vile Jalals alishawahi kusema kwamba yeye ana fedha kweli kweli, ana masiara mpunga anao. Lakini pia vile vile tumeshawahi kumuona pia Jagwa akibishana na Prezzo kwamba yeye ana hela ambazo yeye amezitafuta yeye mwenyewe, na Prezzo yeye ana hela ambazo amepewa, anazitumia hela za mama yake. Yani kwamba Prezzo yeye sio hustler bali tu anaspend pesa za mama yake. Jagwa yeye ni hustler, zile hela zake zote amezitumia, ametafuta yeye mwenyewe kwa jasho lake. Sasa Jagwa amekuja tena kuzua mjadala mwingine huu kwamba Akothee pamoja na Harmonize hawezi kumzidi hela. Yuko kwenye game takriban miaka mingi sana sasa hivi na ana hela ya kutosha kuwazidi hao wawili. Wapo kama hao wawili wamemzidi yeye hela, basi yuko tayari kuacha mziki. Yani wapo Akothee na Harmonize wamemzidi yeye hela, yuko tayari Jagwa kuacha mziki. Na hii list ilitolewa na Forbes by the way. So kuna page hapa ameandika kwamba kama Harmonize na Akothee wamenizidi pesa basi naacha mziki. Jagwa kutoka Kenya amezungumza hivyo. Habari ambayo imesambaa leo mitandaoni, msanii kutoka Kenya Jagwa amesema kama Harmonize na Akothee wamempita kipesa, basi yeye yuko tayari kuacha mziki siku hii hii ya leo. Maona eh? Kuna page nyingine hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti the same thing wakiwa wameandika kwamba Harmonize na Akothee wakinizidi pesa naacha mziki. Wakaelezea hapa kwamba bwana Jagwa huko ametamba mitandaoni. Okay, page nyingine hapa ameripoti amesema kwamba msanii wa mziki kutoka Kenya na mwanasiasa Jagwa amesema kuwa kama wasanii Akothee na Harmonize watakuwa wamemzidi kwa hela basi atastaafu mziki rasmi. Hii imekuja baada ya kutoka kwa listi ya wasanii wenye mkwanja zaidi Afrika Mashariki, ambapo na yeye pia Jagwa akawa ametupwa kwenye namba 7, huku namba moja kwa Kenya ni Akothee. Umeona eh? Kwa upande wa Kenya bwana amesema kwamba tajiri zaidi Kenya ni Akothee mwanadada.
Umeona? Sasa Jagwa yeye ametupwa namba 7, kitu ambacho kimemkera, na amesema kwamba kama Akothee na Harmonize wamemzidi hela, yeye anaacha mziki. Akaendelea hapa kusema kwamba akasema kwamba Jagwa amedai kuwa yeye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu na ana mengi ambayo ameyafanya, lakini wanaotoa hizo listi huwa wanaangalia tu vitu kama vile magari, lakini wakifuatilia kiundani kabisa na kukuta amezidiwa na wawili hao, basi ataacha mziki. Unaona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Jagwa anasema kwamba kama hawa wasanii wawili wamemzidi kifedha, basi yeye yuko tayari kabisa kuacha mziki. Ngoja tuangalie hapa maoni ya wadau wanazungumziaje hii issue ya Jagwa. Ngoja kwanza tupite hapa katika page, kuna page hapa ya Kenya kule, tuone hapa wanazungumziaje hili issue. Kuna mtu hapa amesema hiyo ni levels. Kuna mtu amesema kwamba, kuna mtu hapa ameandika kwamba wanasema kwamba hawakujua hiyo listi vizuri, na hii ni page ya Kikenya, kwa hiyo Kiswahili kidogo kiko namna fulani fulani hivi, yani kijakaa kijanyoka. Kwa mtu amesema kwamba kuna mtu hapa anaitwa Brina amesema kwamba bwana, kiukweli Jagwa Madam Boss sio level yako. Richest female artist ameandika hivyo. Kwa mtu amesema na sisi pia alishawaacha kimziki. Okay, kwa mtu anasema kwamba kwani bado anaimba huyu Jagwa? Kwa mtu anasema kiukweli siri ni kujoin politics. Ukijoin politics lazima uwe na hela. Hicho ndo kitu ambacho Jagwa anachoamini, na ndio maana anasema yeye ana hela kwa sababu amejoin politics, kwa hiyo anavuna huko hela nyingi tofauti na hao wengine wanaofanya biashara na mziki. Umeona? Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba pesa haitakagi kelele. Huyu hajui mbona kwa benki hakunaga ngoma. Kwa mtu mwingine anasema kwamba ukweli kuna wale wanaojigamba na kuna wale ambao wametulia na mali zao. Jagwa anajigamba tu. Okay, kwa mtu mwingine kwamba Jagwa na yeye pia ni mdosi, hands down. Huyu jamaa amekuwa na do before Kiki. He is rich. Kuna wasanii wanamtegemea for long time. Umeona, hawa ni Wakenya wamekuja kuandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa kutoka Kenya ameandika kwamba bwana oya, Jagwa has a new song. Hebu muifuatilie huko mitandaoni. Ndio maana anafanya hivi kama kiki tu. Kwa hiyo msimchukulie serious. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli mimi nangoja replay kutoka kwa Akothee atajibu nini Madam Boss. I love this lady. Jagwa unachokitafuta kitakuramba. Ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba ala, kumbe una hela na wewe. Mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba wewe una hela, ungekuwa na hela usingesema, ungenyamaza kimya. Kuna mtu mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Jagwa kindly basi nisimamie music. Okay, huyu ni mtu amekuja kuomba msaada. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo Wakenya walivyo respond. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kweli Jagwa anaweza kawa amemzidi fedha Akothee au Harmonize? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.